Muda mchache mara baada ya Mange Kimambi kutoa somo kwa Kajala Masanja juu ya malezi ya mtoto wake Paula, hatimaye Paula ameibuka na kumtetea mama yake na kumwambia amwache afate mambo yake. Kama utakuwa nimekumbuka, masaa machache yaliyopita Mange Kimambi aliandika kile ambacho wenyewe wanasema kwamba ni kutoa somo kwa Kajala juu ya malezi ambayo yanaendelea ya mwanaye Paula, kutokana na kile ambacho kimefanyika siku ya jana. Kulikuwa na birthday ya Paula, lakini mengi yaliyoendelea pale ilikuwa ni swala zima la story kutembea mtaani mara baada ya kuonekana kwa Ray Vanny akiwa anacheza kwa karibu kabisa na Paula ambaye kwa sasa ni wapenzi hao, niweze kusema hivyo. Nitakuwekea hapa alichokiandika Mange Kimambi, lakini sasa nakuwekea kile ambacho amekijibu Paula ili upate kufahamu mustakabali wa hiki ambacho kinaendelea. Siku ya jana Paula alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na katika sherehe hiyo kama nilivyokuambia, Ray Vanny pia alikuwepo, ambaye ni mpenzi wa Paula kwa mujibu wa picha ambazo zinaonekana katika mitandao ya kijamii. Sasa Paula ameweka ujumbe huu akisema kwamba naombeni tuelewane, Kajala ni mama yangu mimi na sio mama wa Tanzania, na sio mama wa Tanzania nzima. Awe mama mbaya, mama mzuri, haiwahusu. Always should mind your own damn life and leave me alone. Akiandika Paula katika ukurasa wake wa Instagram, hasa katika ujumbe huu ambao ameuweka katika Insta story. Paula anataka mama yake aachwe kutokana na malezi yake kwake, na wengi wamekuwa wakiongea kutokana na hiko ambacho kinaendelea kwa siku ya jana, Paula, Ray Vanny na mama yake Kajala wakionekana karibu. Ukizingatia hivi karibuni Kajala wakati akiwa katika penzi zito na Harmonize walitaka kumpeleka polisi Ray Vanny kwa kile ambacho kinaendelea kwamba Paula bado anasoma, lakini mengi yaliyojitokeza siku ya jana wakawa wanajiuliza imekuwaje kama kweli Paula anataka kuendelea na shule. Mama yake anashuhudia kile ambacho kinaendelea pale kwa Ray Vanny kuwa karibu sana, wakicheza pamoja, wakiashiria na kulitambulisha rasmi penzi lao hasa katika mitandao ya kijamii kwa picha ambazo zinaendelea. Mama yake Paula, yani Kajala, akionekana kufurahia jambo hilo. Wengi wamekuwa wamejiuliza kulikoni, lakini ndio hivyo tena, ndio kilichojitokeza kwa siku ya jana. Sasa Paula amejitokeza kwa sababu watu katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakiongea, hasa Mange Kimambi ambaye yeye ameweka ujumbe mzito zaidi kuhusiana na malezi ya Kajala kwenda kwa mwanaye Paula. Lakini wakati hayo yakijiri, hii leo pia mtangazaji maarufu Mwijaku, kuna clip ambayo inatambaa akiongea na waandishi habari, naye pia akionyesha masikitiko yake kwa kile ambacho kimejitokeza kwa siku ya jana, kwa Kajala kuonekana akimsapoti Paula mwanaye huyu juu ya mahusiano yake na Ray Vanny. Sasa Mwijaku ameonekana akilia kwa uchungu. Hebu msikie hapa wakati akizungumza.
Kajala kwa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo. Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi. Na
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana. Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama, ananegua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa na mama, anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia. Tuombe, tunakosea.
Huyo ni Mwijaku akiongea kwa uchungu kabisa. Na kama nilivyokuambia, Mange yeye alijitokeza mapema tu mara baada ya video hizo kuanza kutapakaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Paula akicheza na Ray Vanny kwa karibu kabisa na picha ambazo zinaendelea katika mitandao. Mapema Mange aliandika ujumbe mrefu mara baada ya kuona posti ya Kajala ambayo naye Kajala aliiweka katika Insta story. Kajala mapema naye aliiweka ujumbe huu: hivi wewe unakaa kuniongelea mimi na mtoto wangu, alafu wewe mwenyewe unafanywa, alafu wewe mwenyewe una, akiweka maneno makali hapa, una akili kweli? Unajua jinsi gani na kuheshimu? Please naomba acha kudili na mimi. Kajala aliandika ujumbe huo katika ukurasa wake wa Instagram, hasa katika Insta story. Sasa Mange Kimambi yeye aliandika ujumbe mrefu zaidi ambao ilikuwa kama ni kumpa somo hivi Kajala. Mange aliandika, kwa vile nimeombwa haya, ngoja nitie neno.
Kajala, wewe ndio mama mbovu Tanzania nzima. Yaani wewe hujui maana ya kuwa mama, na kwa sababu hii huyu mtoto 10 years from now atakuwa ulipo wewe sasa hivi, maana unampitisha mule mule ulipopita wewe. Yaani kila mistake uliofanya wewe kwenye maisha yako ndo unampitisha mwanao. I'm not saying mimi ni mama bora, mimi nina issue pia na binti yangu aliyekuwa UK. Ila wewe Kajala umlindi huyu mtoto, ila unamshika mkono. Ndio sometimes kuna watoto wanazibuka na wazazi na wanashindwa, ila wewe it's different. I say. I say nimeishi na wazungu miaka mingi, ila hata wamama wazungu sionagi wakifanya huu upuuzi na watoto wao teenager. Kajala 2 weeks ago umeonekana asubuhi unampika Paula hotelini alipokuwa kalala na huyo bwana wake. Kweli mtoto anamaliza kuchezea dudu la yuyu alafu mama unaenda kumchukua asubuhi? Akiuliza Mange Kimambi. Haki I say, sometime kuzaliwa na uzuri it case. Paula kinachomponza hapa ni kuzaliwa mzuri, ila mastaa wangapi Tanzania walikuwa wazuri age ya Paula hadi leo wamedoda? Kajala mwenyewe enzi zake alikuwa mzuri mara 10 ya Paula. Uzuri umemsaidia nini? Sasa wai anataka ya mtoto ategemee uzuri. Paula si wa kulaumiwa. Mimi pia nishapitia hiyo age ya kupenda wanaume kupita kiasi, ila kilichofanya baadaye nikarudi shule na kumaliza chuo ni sababu nilikuwa na mzazi ambaye hakunisapoti hata chembe katika huo upumbavu. Serious, I feel so bad for Paula. Hana mtu wa kumprotect na kumlidi hapa duniani. Hata kama huyo Ray Vanny akimuoa, so what? She is too young for marriage. Huyo Ray Vanny atamchoka tu baadaye, then what? Alafu Kajala, kama una ubinadamu unatakiwa uombe msamaha public kwa Hamisa. Ulimchafua mno, leo mtoto wako ana mbele ya macho yako. Ukaja kudiliza kwangu na story ndefu mpaka nikaacha kumsapoti Hamisa. Kumbe Hamisa hakuwa na kosa. Mpaka leo mimi na Hamisa hatuongei sababu ya ile issue. Alafu leo wewe ndo unasapoti kile ulichokilalamikia. Kajala unalaana wewe, akisema Mange Kimambi. Anyway, Misa, I'm sorry. Nilikosea. I don't care about speaking again. This is just for my own peace of mind, akiandika Mange Kimambi katika ujumbe huo mrefu aliomshauri Kajala. Hiko ndicho alichokiandika Mange Kimambi kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa mara baada ya ujumbe huo, ndio kama nilivyoweza kukwambia, hii leo Paula akaja na ujumbe huo kwamba naombeni tuelewane. Kajala ni mama yangu mimi na sio mama wa Tanzania nzima. Awe mama mbaya, mama mzuri, haiwahusu, akisema Paula. Una mtazamo gani kwa kile ambacho amekisema Mwijaku na kile ambacho amekiandika Paula, alikadhalika alichokiandika Mange Kimambi? Comment hapo chini na usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.